Mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa hawavijui ni kwamba kumbe ALIKIBA naye pia ameshow love kwa Diamond Platnumz na ZUCHU baada ya kujifungua. Na hii bwana imeonekana wazi dhahiri shahiri kutokana na kwamba kwenye zile video za watu ambao walikuwa wameenda hospitalini kwenda kumjulia hali ZUCHU na kumpongeza, watu walikuwa hawajafuatilia vizuri, hawajatazama vizuri kwa ukaribu. Lakini kumbe bwana ni kwamba katika zile video bwana ni ALIKIBA, meneja wa ALIKIBA yule mwanadada Bonge alikuwepo pale, aliingia na Jokate Mwegelo. Sasa hivi karibuni bwana, watu katika kufukua fukua mafaili ndio wakakutana na hiyo video na ndio hiyo story ambayo imeanza kutrend huko mitandaoni. Watu wamegundua kwamba kumbe ALIKIBA naye pia ameonyesha upendo kwa namna moja au nyingine, maana meneja wake alikuwepo pale hospitalini baada ya ZUCHU kujifungua. Na mtazamaji bwana, mambo yamekuwa moto ghafla kweli kweli. Ni kwamba baada ya ZUCHU mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kutangaza kwamba ni amekuwa mjamzito kwa muda mrefu na anadai kwamba anataka mwanae atoke kibonge. Yani hao ni maombi au ni maono ya bibie ZUCHU. Na kama unavyoelewa ni kwamba hii bwana ilikuwa ni siri kwa muda mrefu sana. Yani sakata la ZUCHU kuwa mjamzito kwanza ilikuwa ni siri ya muda mrefu, japokuwa kulikuwa kuna viashiria, kuna mambo ambayo wadau walikuwa wameshaanza kuyaona kwamba ZUCHU ni mjamzito. Nadhani unakuwa unakumbuka kwamba moja kati ya story ambazo zilitrend sana bwana ni sakata la Wema Sepetu kujifungua na vitu vingine kama hivyo, lakini hii ya ZUCHU bwana tunaona kwamba imeenda viral zaidi. Na hiyo ni baada tu ya masaa machache kupita tokea Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU mwenyewe kuposti kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, yani huko Instagram, ni kwamba Diamond na ZUCHU wote wamepost at the same time. Lakini kwa upande wa posti ya ZUCHU, tukifocus kwanza na posti ya ZUCHU, imeibua maswali mengi sana, maana hii inaonyesha wazi kwamba ZUCHU amejua kweli kweli kucheza na akili za mashabiki, akili za Watanzania, akili za wabaya wake. Bwana, ni jambo ambalo kiukweli limewaacha mdomo wazi watu wengi mno, kwa sababu hivi karibuni tu kulikuwa kuna moja kati ya story ambayo ilikuwa imemake headline, ikaja ikapotezwa kidogo na swala la Doto kupata kutangazwa kwamba ana virusi, lakini kitu ambacho kilikuwa kimemake headline kwa muda mrefu kidogo ni sakata zima la kwamba ZUCHU na Diamond waliamua kuachana. ZUCHU aliposti kupitia kurasa wake wa Instagram akidai kwamba yeye na Diamond hawapo tena kwenye mahusiano, jambo ambalo likafanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi kwamba imekuwaje tena hawa wawili wameamua waachane wakati wana mtoto, hivi karibuni wanatarajia kupata mtoto, ni ZUCHU ni mjamzito. So hiyo ni moja kati ya vitu, hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilishangaza watu wengi sana. Lakini kwa hiki kilichotokea baada ya kuonyesha kwamba baada ya ZUCHU kuposti kwamba ni mjamzito, ili jambo bwana limewaonyesha wadau kwamba hawa wawili bwana, ile issue ya kuachana ilikuwa ni kiki tu, ili mradi suala la kujifungua kwa ZUCHU limake headline, waliamua labda watumie ile issue ya wao kudai kwamba wameachana kama kiki. So kiukweli ni kitu ambacho of course kimewapata watu kwa surprise. Yani watu wengi sana wamebakia very surprised, hawakutarajia kwamba out of nowhere ZUCHU watakuja ku announce kwamba yeye ni mjamzito, alafu Diamond naye pia kaonyesha ushirikiano kiasi hiki. Inaonyesha kwamba hawa wawili bwana bado wapo kwenye mahusiano, ila tu waliamua wafanye vile ili mradi kutengeneza tension ya kuja kuachia jambo lao au kuja kusurprise mashabiki zao kwamba tayari ZUCHU na Diamond wana mtoto. Swala la ujauzito limefichwa kwa muda mrefu, ZUCHU amekuja kuwa confirm, japokuwa tayari kulikuwa na rumors za chini chini. ZUCHU kuposti picha hizi akiwa yuko anafanyiwa baby, amepiga hizi zinaitwa maternity photoshoot. Hii inaonyesha kwamba bibie kweli mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. So picha alizopigwa ZUCHU bwana ni kali, yani ni quality, lakini pia vile vile tukiangalia details za hizi picha, kuna wadau wanakuambia kwamba kwa mujibu ukitazama hili tumbo la ZUCHU linawezekana likawa limehifadhi mapacha. Wengine wanasema kwamba bwana, kwa mujibu wa hili tumbo la ZUCHU bwana, anaweza kawa na ni watoto wa kiume. Yeah. So kwa kifupi ni kwamba issue ya ZUCHU bwana kujifungua bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline sio kawaida huko mtandaoni, lakini pia vile vile bwana tumeona jinsi ambavyo watu walivyo react.
Kwa maana ya kwamba kila mtu tunaona kwamba amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo issue ya bibie Zuhura kuonyesha kwamba ni alikuwa mjamzito, na hivi mpaka Zuchu amekuja kuposti kama ni mtu ambaye ametunza siri hii kwa takriban zaidi ya miezi 9, ina maana kwamba tayari binti ameshajifungua na ndo maana ameposti, kwa sababu inafahamika kwamba hata kwa upande wa Wema Sepetu naye pia kipindi yuko na ujauzito hakuposti, lakini alipokuja kujifungua ndo akaamua aposti kupitia mitandao yake ya kijamii. Kwa hivyo basi the same hata kwa upande wa Zuchu naye pia kuonyesha kwamba tayari, kuonyesha kwamba alikuwa na mimba au kuposti picha zake akiwa na mimba, ina maana kwamba tayari Zuchu ameshajifungua. So mambo ni moto kweli kweli, na tumeamini kwamba kweli bwana hawa bwana wameogopa husda za watu, maana watu wangejua kwamba Zuchu ana mimba wangekuwa wanasubiria lolote baya alitokee. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba bibie Zuchu bwana ameweka ujumbe hapa. Nataka nikusomee ujumbe wa Zuchu alafu nikutafsirie maana yake ni nini, kwa sababu kila mtu bwana amekuwa tunaweza kusema kwamba macho ni kodo kwenye page ya Zuchu sasa hivi kila mtu ameenda kutazama, maana bwana kuna ujumbe ambao ameuandika hapa. Ujumbe huu bwana watu wameutathmini mara mbili mara tatu wakitaka kufahamu exactly Zuchu alikuwa anamaanisha nini. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu ameambatanisha picha takriban 5 akiwa yuko na ujauzito huo, alafu hapa chini akaandika hivi: growing love and eating for two. Growing love and eating for two, please be a chubby baby. Sasa hiki ni kitendo ambacho kinaonyesha kwamba kama ameandika hivi ina maana kwamba anadai kwamba alikuwa anakula kwa ajili ya watu wawili na anaomba Mwenyezi Mungu huyu mtoto awe kibonge. Lakini pia ameweka hapo makopa kopa, lakini katika haya makopa ameweka emoji ya kucheka kwamba yuko na furaha, lakini pia ameweka hapa makopa kopa. Sasa hili kopa la blue ni kama vile limekuja kuwaumbua wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba Zuchu amejifungua mtoto wa kike, kwa sababu tunafahamu kwamba ukiona mtu ana ukiona rangi zina maana hususan kwenye suala la watoto. Ukiona rangi ya blue basi ni mtoto wa kiume, na ukiona rangi ya pinki basi obviously ni mtoto wa kike. Lakini pia tumeona hapa katika moja kati ya picha ambazo Zuchu amepiga alikuwa anaonekana kama vile ameshikiwa soksi, kofia pamoja na toy. Sasa hizi toys zinaonekana kuna toy hapa za blue, na kama angekuwa ni mtoto wa kike obviously hapa vitu vingi sana ambavyo Zuchu amepiga navyo picha vingekuwa ni vya pink. Sasa kama kuna rangi za blue blue, hii ina maana kwamba mtoto ni wa kiume. Lakini pia kuna picha nyingine ambayo Zuchu amepiga, nyuma kuna ua la blue. Ili ua la blue au ile bow tie ukiona